Sheria ya Mwenyezi Mungu hivi vitu havitakiwi viwe hivyo, kwa maana ya kwamba katika dini ya Mwenyezi Mungu hii ya Kiislamu hairuhusiwi msichana wa Kiislamu na mvulana wa Kiislamu wawe na uhusiano huo, wanakwenda kutembea peke yao siku za wikendi na hivi na hivi na hivi. Huo uhusiano hata kama hawakufanya tendo la ndoa, lakini huo uhusiano huo dini Mwenyezi Mungu yani hayuko radhi, kwa mujibu wa kitabu chake hiki hapa na kwa mujibu wa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunazozijua. Uhusiano huo baina ya mwanamke na mwanamume ambao hawa sasa ni baligh, hata kama walikuwa chini ya baligh, ikiwa sisi tumeambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba muru auladakum bisalati li sab'i, waamrisheni watoto wenu wake kwa waume wasali wanapofikia umri wa miaka 7, waamrisheni kuswali. Umri wao ukifika umri wa miaka 7, kuwe na amri inayotoka kwa baba kwenda kwa watoto wasali swala 5. Wadribuhum alaiha liashrin, na ikiwa wamefikia umri wa 10 alafu na muendelee kuwaamrisha kuswali, hawataki hata kwa kuwachapa kidogo, wachapeni. Lakini Mtume amesema wafariqu bainahum fil madaji, watenganisheni katika malazi. Mtoto mwanamke na mtoto mwanamume ni baba mmoja mama mmoja, wakifikia umri wa miaka 10 muwatenganishe katika malazi. Hawa ni maharimu, hawezi kuoana hawa, lakini kuna jambo linaweza likatokea, utashi wa kimwili huo unaweza ukazuka, na kwa kuwa kukiwa na mazoea baina ya hawa kulala pamoja, jambo linaweza likatokea baya baina yao. Mtume akaamrisha hawa tuwatenganishe. Haya ndio maisha ya Kiislamu. Sasa hawa baba mmoja mama mmoja tumeambiwa tuwatenganishe wakifikia umri wa miaka. Hawa wamekutana shule, ni ajnabi, wanaweza wakaoana hapa. Sasa hawa hawatakiwi wawe pamoja ila kwa kupitia taratibu za ndoa, waoane kwanza alafu ndio wawe pamoja. Sasa hawa watu wanaanza kuwa pamoja kabla ya kuoana. Hayo ni makosa. Mungu posa kama hizi hayuko radhi nazo. Kwa hiyo hata ndoa itayokuja baadaye hapo, Mungu hayuko radhi nayo. Hiyo ndoa itafungamana, lakini haipati baraka za Mungu, hailelewi na Mungu hiyo ndoa. Ikiwa hailelewi na Mungu, subiri lolote kutokea, subiri lolote kutokea.